Naitwa Joseph Mulunje wa niko kwa church inaitwa Christ's Life Changing Ministry. Kiingia kwa mtandao utatupata Christ's Life Changing Ministry. Tuko maeneo ya Mtwapa. Bwana asifiwe. Ukiwa unatoka town kule Mombasa, kwa sababu magari huwa zinapita na huko nyuma, ukishuka Golden Key utaona ghorofa iko pale, iko na maerios nyingi tu, church iko pale. Bwana asifiwe. Na kwa Facebook pia unaweza kutupata Christ Life Changing Ministry. Na Bwana akubariki. Nimeoa, niko na mke mmoja na niko na watoto watatu, wote wako na vitambulisho, na dunia yetu tumejaza hivyo. Mwambie mtu si mashindano.
Si mashindano.
Timotheo wa pili, mwambie mtu kuna vitu vinatoka.
Kuna vitu vinatoka.
Nimepewa dakika si nyingi, so nitaongea haraka haraka. Timotheo wa pili sura ni ya pili mstari wa pili hadi wa tano. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa pili hadi wa tano. Okay. Wacha hata nisome mistari miwili tu ya mwisho ama mistari mitatu. Wacha nianzie mstari wa tatu. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hakuna mtu akishindana katika mashindano machezo, akishindana katika machezo apewi taji asiposhindana kwa halali. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri Baba Bwana umeweza kunipatia nikaweze kunena sauti yako. Naomba Bwana, ninaponena neno lako ukaachilie neema ya kufundisha. Naomba Roho Mtakatifu ukaachilie karama zilizo bora sasa zikaweze kufanya kazi. Watu wote walioingia katika ukumbi huu, walio wagonjwa wakapate kupona, walio na mizigo mizito wakapumzike ndani yako Kristo. Bwana, neno hili ninalolinena likadhibitike kwa kila mmoja kwa ishara na miujiza na maajabu. Fungua macho ya mtu yeyote anayesikia sauti hii, ili sote pamoja tukaone maajabu yaliyofichika kwa sheria yako, kwa utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, tufundishe kweli yote, ili tukajue mapenzi yako yaliyo mema, makamilifu, yenye kupendeza. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Nataka niongee juu ya askari, jinsi ya kuwa askari mwema katika jeshi la Mungu. Paulo anamwambia mwanawe katika imani ya kwamba haweze kushiriki taabu pamoja naye kama askari mwema wa Kristo. Unapompokea Yesu Kristo, unapompokea Yesu Kristo, unafanyika askari kwa jeshi la Mungu, jeshi la Mungu, jeshi la Mungu. Na ninataka tuangalie jinsi askari mwanajeshi anavyokaa na anavyopaswa kufanya, then tuilete katika ulimwengu wa roho tukaweze kuona Vile ambavyo wewe na mimi tunapaswa kukaa kama askari wa jeshi la Mungu. Bwana asifiwe. Tutaangalia mambo machache kuhusu askari. Mtu anakuwaje askari? Nimesikia tu nikihimizika hiyo jambo, niilete na itakusaidia. Na nitaanza kutoka na ushuhuda wangu very brief. I have my story. Hey, Bwana asifiwe. Muulize mtu, wewe uko na hadithi yako? Nitakwambia hadithi yangu, kisha nikwambie hadithi ya Mungu. Bwana asifiwe. Nilipomaliza shule, ni hadithi yangu. Sitakwambia ndefu, nitakwambia tu hapo hapo inaelekea askari. Tuko pamoja? Wakati mmoja nikiwa nimekaa miaka kadhaa baada ya kumaliza shule, nilisikia kwa redio ikitangaza wale wanaotaka kujiunga na jeshi letu tukufu. Wakati huo ilikuwa inaitwa Kenya Armed Forces, si siku hizi inaitwa KDF. Kasikia wanaotaka kujiunga na wana nchi kavu, wanaotaka kujiunga na wanahewa, wanaotaka kujiunga na wana maji waripoti, na ikasema ile siku tutakutana stadium. Niliposikia hiyo tangazo, niambia wazazi wangu mimi nitaenda, kwa maana nilisikia uaskari ndani yangu. Si unaona vile mimi ni mrefu? Nilisikia uaskari ndani yangu. Bwana asifiwe. So nikaenda. Okay, sikuwa number 1, lakini nilikuwa katikati ya wanaume. Nikazunguka kiwanja, nikaingia, tukapimwa magonjwa nini kila kitu, tukaweza. Wengi tulikimbia, wengi tulikimbia. Kuna wengine walitolewa kwa ugonjwa, kuna wengine walitolewa kwa urefu. Wewe unaona kama mimi si mfupi, ni mrefu, ni mrefu. Bwana asifiwe. Kuna wengine walikuwa wafupi kuliko mimi wakatolewa. Jesus. Wakatolewa. Nikaingia. Na long story short, nimefanya kazi ya uaskari wa jeshi la Kenya, Kenya Navy for 23 years. Nimetoka 2008. Si story nilikuwa nakwambia. Na ndio kusudi Bwana akawa ananikumbusha, kwa maana ninaposoma maandiko naona Paulo anamwambia mwanawe kwa imani ya kwamba ashiriki taabu pamoja, shiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Na askari, mimi siongei kuhusu polisi, polisi sijui, lakini mwanajeshi. Na hapa Biblia inapoongea haiongei uaskari, inaongea askari mwanajeshi. Naongea kuhusu hiyo, ni kiwango kiko hapo juu. Askari kabla hajaingia kwa jeshi, wa kwanza anachukuliwa kutoka kwa raia. Ni wengi wanaoitwa, lakini kutokana kwa hao wengi, wachache wanachaguliwa. Bwana asifiwe. Wachache wanachaguliwa. Na ukisoma Warumi 10 mstari wa 17, Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kama vile askari wa kawaida anaposikia tangazo na anaenda kwa kiwanja, unaposikia neno la Mungu, neno la Mungu linasema usifanye moyo wako mgumu. Roho wa Mungu anapokushauri na kukushawishi kumpokea Yesu Kristo, usifanye moyo wako mgumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo utaipata katika Waebrania 3 mstari wa 15. Nitapeana nafasi kama hujawahi kumpokea Yesu Kristo. Na tulipoingia tukasajiliwa, hiyo ilikuwa si mwisho. Sasa tulipelekwa kitu kinachoitwa training. Unapelekwa kwa chuo cha mafundisho ili ukaweze kufundishwa kisha uhitimu. Ukishahitimu sasa unatumwa kwa kituo kile ambacho unapaswa kutumika. Bwana asifiwe. Na mafundisho yako katika viwango tofauti tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile mwanajeshi katika hali ya asili anapochukuliwa kutoka kwa raia, anapelekwa kwa training, anafundishwa jinsi ya kushika bunduki tofauti tofauti. Usinione hivyo. Bwana asifiwe. Naongea tu, si ndio? Bwana asifiwe. Mwambie mtu usinione hivyo. Mwambie mimi ni mwanajeshi.
Mimi ni mwanajeshi.
Naongea na mwanajeshi wa Yesu. Na kama hujafanyika mwanajeshi, nitakuonyesha vile ambapo utafanyika mmoja saa hii. Bwana asifiwe. Alafu nitakuonyesha kazi ile ambapo utapaswa kuifanya. Bwana asifiwe. Na training haufanyiwi kwa sitting room. Training haufanyiwi kwa bedroom. Training unafanyiwa mahali pa hardship, mahali pa ugumu. Bwana asifiwe. Kwa maana maeneo maaskari wanafanyishwa training ni maeneo kama Northeastern, mahali ambapo ukishika jembe hivi wagonga hivi chini nda, alafu inainuka, bado hujachimba chochote. Na hapo itabidi uchimbe shimo ya kujificha kama imefika usiku. Kwa maana hata kama ni training ya kwamba waweza vamiwa hata kwa hiyo training. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama ninaongea na mtu. Bwana asifiwe. Kisha baada ya mafundisho, mafunzo, sasa unakabidhiwa silaha. Wakabidhiwa nini? Silaha ambazo utakuwa nazo katika kile kituo, na itategemea kituo chako kiko mahali gani na kituo chako chafanya kazi gani. Wapewa silaha kama vile kazi yako unapaswa kuifanya, alafu kisha unaelekezwa huko. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema hivi, vita vyetu si vya damu na nini na nyama. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili sura ya 10. Naenda haraka haraka ndio tufanye askari saa hii alafu tuwatume. Oh, unaona vile umenyamaza vizuri? Sema mimi siku ya leo nataka niwe askari kamili. Wa Wakorintho sura ya 10 mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Unaona tumeenda mahali pengine, tumeona askari, lakini sasa unapompokea Yesu Kristo unasajiliwa kwa jeshi la Mungu. Ukiwa hapa katika ulimwengu huu uko vitani. Mwangalia mtu mwambie wewe ni askari.
Na uko vitani. Asikia. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hii si mambo ya sikwembe. Hii si mambo na omena ngapi umekula. Hii si mambo na sima ngapi unakula. Haya ni mambo ya roho. Vita vyetu si vya damu na nyama. Huwa ninashangaa mtu anaweza kufunga ili mwingine afe, wewe wajiteremsha bei. Hivyo si vita vyako. Nitakuonyesha vita vile tunavyovipigana. Sikia, askari mwanajeshi, Bwana asifiwe, ameitwa jambo la kwanza kabisa kwa ajili ya kuhakikisha mipaka ya nchi iko salama. Bwana asifiwe. Ya pili, askari mwanajeshi, wakati mipaka iko salama, ukishika hii utasaidika, ukishika hii vipingo watanyamaza, ukishika hii pwani watanyamaza, ukishika hii Kenya nzima waweza kuinyamazisha. Bwana asifiwe. Nimekuambia mwanajeshi kazi yake ya kwanza, it is to make sure that the boundaries of the nation are safeguarded from external aggression.
Yes.
Hey, Bwana asifiwe. Mwambia mtu heha huha. Kwa sababu sasa unajua nimeongea Kizungu na nimeona ameelewa. Bwana asifiwe. Si umeongea Kizungu? Mwambie how are you? Yes, si umeongea Kizungu. Kwa hivyo unasikia. Ya pili ni kwamba kama hakuna vita vya maadui wa kutoka nchi za nje, basi anaweza kusaidia kama kuna shida ndani ya nchi. Huyo ni mwanajeshi. Sasa nimekuambia hivi, hebu tukimbie tuende Waefeso 6 ndio uelewe kile kitu ninaongea. Waefeso 6, Ephesians chapter 6. Ephesians chapter 6. Nataka niongee na maaskari ambao wako katika ukumbi huu. Waefeso 6 mstari ni wa 11. Waefeso 6 mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Adui shetani, yeye kazi yake anatumia pepo wabaya. Naomba nipate watu kama watatu hapa haraka haraka tu. Haraka haraka watu volunteers, watu watatu haraka haraka tu, njoo njoo hapa. Mimi hupenda kutumia kwa mfano. Shetani sasa na huyu na usiwaite vile ambavyo ni mfano. Kanyaga hapa juu. Sasa hakuna mwingine. Harakisha harakisha. Sasa sikia. Kwa maana kushindana kwetu sisi, naongea juu ya kina nani? Wanajeshi. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili. Kila kitu tunachoonyesha hakuna hawatumii simu. So simu itabidi uweke chini. Mapepo si mapepo tu. Mapepo si mapepo tu. Wacha nijiongeleshe. Mapepo si mapepo tu. Wacha niambie hawa. Mapepo si mapepo tu. Nataka tupigane vita saa hii, si kesho. Wanaongea na askari.
Mapepo si mapepo tu. Wameshika? Oh, mapepo si mapepo tu. Mapepo yako na viwango. Mapepo yako na viwango. Mapepo yako na viwango. Ai, askari wameenda wapi? Mapepo yako na viwango. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, shetani yuko na pepo ambao ni wabaya. Bwana asifiwe. Unakumbuka mwanaume anaitwa Danieli alifunga siku ngapi? 21. Siku ya mwisho malaika akaja akamwambia, ee Danieli upendwaye na Mungu, tangu ulipoanza kuomba maombi yako yalisikika, lakini mkuu wa wapi? The Prince of Persia akazuilia. We have principalities, rulers and powers. Kuna demons wengine wao wanakuwa aside na wengine. Bwana asifiwe. Kuna wengine wa maeneo, kuna wengine na wengine. Bwana asifiwe. That is why unaona Biblia inasema ya kwamba pepo anapotoka mtu anaenda anazurura zurura, anarudi kwa ile nyumba, alafu anaita wengine wabaya kuliko yeye, na hali ya yule mtu itakuwa mbaya kuliko vile ilivyokuwa mwanzo. Bwana asifiwe. Wengi wetu ni michezo tunafanya katika maisha ya wokovu. Mwambie mtu tuko vitani. Bwana asifiwe. Haya, panda hapa juu, kuna kitu nataka nionyeshe. So wakati mtu Bwana asifiwe. Wakati mtu anazini ama ni mchawi ama ni mrogi, sasa kile wapaswa kukemea sio huyo mtu, ni ile roho ambayo iko responsible kwa hilo jambo ambayo huyo mtu anaifanya. Bwana asifiwe. Kama ni wizi ambao uko ndani ya mtu, wapaswa kukabiliana na hiyo roho ya wizi. Kama ni uzinzi, hata kama ni nani wako, unaweza kumlaumu, but you deal with that spirit ambayo iko ndani yake. Hivyo ndivyo utakuwa unapiga nini? Vita. Askari wangapi tuko nao hapa ndani? Jesus. Askari wangapi tuko nao hapa ndani? Aya, naomba turudi. Umeelewa hiyo? Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa, wewe ukiwa muumini, vita ulivyo navyo katika ulimwengu wa roho ni kukabiliana na yale maroho yanayosababisha mambo mabaya kufanyika. Kwa mfano, waweza kuangalia jamii, kuona jamii wasichana ni hawa hawaolewi. That is a spirit. Kabiliana na hiyo roho, pigana na hiyo roho na uitoe katika hayo maeneo, na usiitume mahali kwa watu wengine. Kama wakati mwingine unaweza kuta tunahubiri bara wanatupa mapepo baharini. Niliwaambia hapana, msiwe mnafanya hivyo. Baharini tuko. So wewe pepo, na una mamlaka ya kumtuma kwa shimo ambalo la giza. Hauna mamlaka, kwa sababu mamlaka yako na Yesu siku ya mwisho.
Watu wawili wako na ruhusa kuishi kwa hii dunia, shetani na mapepo yake wako na ruhusa, na wewe uko na ruhusa. Kwa hivyo elewa, Mungu anakaa mbinguni na ni wewe uliye na mamlaka ya kuweza kusababisha mapenzi ya Mungu yaliyo mbinguni yakatendeke hapa. So it is your responsibility to deal with those principalities, with the rulers and powers. Kuhakikisha, kwa mfano kama uko Vipingo, wewe kama uko Vipingo, ni wajibu wako kukabiliana na zile roho ambazo zinatatiza watu wa mji. Bwana asifiwe.
Amen.
So tabidi uvumilie taabu. Wakristo mara nyingi nimeona wanataka tu, mtumishi niombeeko, niombeeko. Huyu mtumishi mwenyewe anahitaji maombi yako. Paulo anafufua watu na anawaambia wapendwa, muniombeeni. Bwana asifiwe. Mwambie mtu vita vyetu si vidogo. So you will deal with the principalities, with the rulers, with the powers.
Amen.
Bwana asifiwe. Paulo mhubiri mzuri sana. Watu wabaya wanakubaliana na wanaapiana na wanafunga wasile wasinywe mpaka watakapomuua. You think holding a microphone like this and preaching all over pleases the devil? It does not please the devil. And he's ready to use anything. Bwana asifiwe. Hata kama ni kukupatia kigonjwa. By the way, kuna watu hupewa magonjwa wakiwa wamelala. For your information, kama una habari. So wewe ni kunyorosha mwambie mtu si ati nakupoint. Wewe ni askari. So jambo la kwanza, vita twavipiga vipi? Kupigana na pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. Wangapi sasa hivi wako na 1,000 kwa mfuko? Kuna mwingine anasema, wangapi wako na 5,000? Wangapi wako na 100,000? Si mia. What is happening? Ngoja, Biblia inasemaje? Dunia na vyote viijazavyo ni vya nani? Ni vya Mungu. Wangapi wanaamini hivyo? Na mbona hauna? Mbona hauna? Ngoja, kuna mtu anaweza nijibu? Mbona hauna? Nani anaweza nijibu? Kumbe hata humtaki wampendi zawadi. Unaona, haya, nikapata zawadi kweli. Ni kazi ya shetani. Anajua spika kama hii ulipewa bure. You bought it, it's money. So ukiwa na pesa waweza kufanya zaidi ya hii spika. Waweza kuhubiri injili, watu wengi wakafikiwa. Na kwa sababu shetani anajua njia moja ya kukulimit ni kuhakikisha mifuko haina kitu, anakanyaga. So kazi yako kama askari, nafungua pesa zangu, pepo toa mikono yako kwa pesa zangu. Watu wote ambao wanapaswa kuniletea pesa wasipeleke kwa mtu mwingine, wasilete kwangu. Hiyo ni vita.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa mama, babako, mume wako anatoka, unakuta apishi sikati, akiona kila sikati tu yeye na sikati. Sasa wewe kwa sababu umekasirika unaanza kumwambia basi na kuachia wanawake. Sasa wewe hujielewi. Sikwambii wewe, naambia yule yuko pale. Wewe hujielewi kabisa. Wewe ni askari. Mwambie mume wako, okay, mume wako, okay, hata kama ako nao na unawajua. Hey. Mwambie shetani, toa mikono yako kwa mume wangu. Mimi ni mwili mmoja na mume wangu. Mume wangu ni mzuri, hata zikati ya zioni. Unaongea kulingana na neno la Mungu vile anavyonena. Bwana, wewe ndio umeniunganisha na huyu mume. Wewe umesema mwanadamu yeyote asiwatenganishe. Natangaza hakuna mwanaume yeyote, mwanamke yeyote atakayechukua mume wangu. Wote na wazima nzi kwa jina la Yesu. Wapiga vita.
Amen.
Wapiga vita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vita ya Unapigana na nani katika ulimwengu wa roho? Vita vya pili ni wewe mwenyewe ujishinde. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili ndio pale nilikuwa nataka kusoma sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, utaona maneno yale pale, kinyume na mapenzi ya Mungu. Mara nyingi shetani anapenda sana, vita vingi vinapiganwa kwa akili yako. Unaanza kufikiria vile ambavyo ulizaliwa katika umaskini, unaona hakuna mahali utaenda. Baba mwingine aliniambia yeye ameona ashavuka laini akaingia kwa umaskini, kwa hivyo hakuna jinsi atakavyojitoa. Tayari hata ukiomba namna gani, tayari hiyo statement yako ndio inakumaliza. Unakatana na mapenzi ya Mungu. Mungu amesema watoto ni baraka. Wewe unainuka unamwambia na huko, wewe unafanana mbuzi, utaona mbuzi na ni mtoto wako, na wewe mwenyewe ndio unanena hayo. Hata ukamwombea vipi, tayari wewe unaona mbuzi, unamuita mbuzi. Hata ukaomba vipi, huo umbuzi hauwezi toka, kwa sababu ni wewe unanena. Vita wajipiga mwenyewe. Askari wako, Bwana asifiwe. Na kupandishwa cheo kwa askari kunategemea bidii yako, kunategemea uaminifu wako, kunategemea nidhamu yako, kunategemea mazoezi ya mara kwa mara. Hata kama hakuna vita, fanya mazoezi. Usianze kutafuta mshipi ndani ya tumbo ikiwa mshipi uko kule ndani. Fanya mazoezi. Wengine wamenona tena sana kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mtu ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Bwana asifiwe. Okay. Kumbuka hivi, askari ajishughulishi na mambo ya rahia ili ampendeze nani? Aliye msajili awe mwanajeshi. Iko hapo hapo mahali tuliposoma. So utaona askari akimangamanga mahali popote pale. Askari yuko na kitu kinaitwa discipline na anaheshimu sheria, na kuna viapo ambavyo askari wanakula. Kiapo cha kwanza kabisa ni kulinda nchi. Kiapo cha pili ni kuwa mwaminifu, kuwa obedient. Bwana asifiwe. Na ndio kusudi unaona hata askari hata akawa na cheo kikubwa kabisa mpaka akawa anasimamia jeshi nzima, there is a system ambayo imewekwa ya kwamba kila wakati askari yuko chini ya amri, na ndio kusudi kuna mtu anaitwa nani? Amiri jeshi. Amiri jeshi ndiye mwisho, na yeye si mwanajeshi lakini ni mkubwa. Bwana asifiwe. So nataka nikuambie hivi, mkubwa wetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Mkubwa wetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Kama wewe umeokoka na tunaweza kukukuta tu wewe pale unasengenya, huyo ni askari ambao hana discipline. Bwana asifiwe. Saa zote unapaswa uwe umevaa nini? Umevaa silaha. Nataka niseme hivi, ni mambo mengi, hii ilikuwa inataka semina, lakini nimeshangaa kule kuvumilia ambako maandiko kunataja ni kama kule kwa Ayubu. Wengi wetu unapokutana na jambo kidogo unaanza kulalamika. Mtumishi anakuambia wewe wacha uimbaji kwanza, utulie tukuangalie. Hiyo kanisa si G. Aimbe yeye na mke wake, au si wako hapa au ni wako mahali pengine. Mimi sifagii, mimi nimechoka kubeba maspika. Askari ako supposed kuwa tayari usiku na mchana.
Nakumbuka tungepigiwa simu midnight, saa hizo uko nyumbani na uko na watoto wako na uko na mke wako. You're supposed to report at the headquarters in the next 1 hour. No excuse. Kuna siku moja nakumbuka nilipigiwa simu mimi nikiwa ndio best man wa harusi nilikuwa nasimamia na mke wangu. Na hata sisi ndio tunasimamia kukodisha hiyo gari, keki sisi ndio tunaisimamia, mwenye kuchukua video sisi ndio tulikuwa tunasimamia. Hello? Mulunje, you are needed at the headquarters within next 1 hour.
Saa 1 asubuhi.
Nilitoka nje. Nilitoka nje, nikamwambia yes sir. Naomba afande, na nikamwelezea vile nilivyomuelezea. There was, I tell you, ni vizuri kuwa na imani ndani ya Mungu.
Kabisa.
Ule ushauri niliulizwa because I had information on what I'm supposed to do. Na wewe usikae mjinga. Kazi yako ijue.
Kabisa.
Oh, na si mara moja basi. Kazi yako ijue. Kazi yako ijue. Ile ambayo umefundishwa, I tell you whatever was required, I communicated. Na nikaambiwa usizime simu. Kwa maana usione kama uko mbali, twaweza kuja na tukakuchukua. Nikamwambia yes sir, hata kama alioni yes sir. Hiyo ndio nidhamu ya askari. Na ukiwa hivyo inakuinua, utakuwa unapewa daraja, daraja baada ya nyingine.
Oh yes.
Lakini jua kazi yako. Bwana asifiwe. Jua kazi yako, fanya kazi yako. Kuna mambo mengi, kuna maandiko mengi ningekuambia, lakini naomba hivi. Naomba hivi ndio tumalize vizuri. Nani angependa kuwa askari mzuri? Mkono chini. Elewa, vita vyetu si vya damu na nyama, ni vya kiroho. Bwana asifiwe. Na ni lazima tuwe kiroho. Wengi wa waumini wanapata majeraha na wanaumizwa, na wengi wanakufa kwa sababu ya kutoelewa jinsi ya kupigana vita. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kama unataka kumpora mtu mwenye nguvu lazima umfunge kwanza. Bwana asifiwe. Na lazima ujue jinsi ya kumfunga. So unamfunga kwanza akiwa pale na umefunga pale, ndio sasa unaingia, unachukua na unapora. Bwana asifiwe. Mathayo 11 mstari wa 12, neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu tangu nyakati za Yohana Mbatizaji hata sasa unatekwa kwa nguvu, na ni wenye nguvu wanaofanya nini? Watakaotoa. Sijui kama mmewahi kuona askari mara nyingi wanapita pita hapo wakienda na huko juu. Mmewahi kuona vile wanakaa, hata kama bure bure tu, vile wamevaa na vile wameshika hiyo silaha na hakuna vita. Ukiwaangalia wanaonaje? Unaona wanacheka. Umewahi kuona askari akicheka? They are always serious.
Yeah.
Mbona mara nyingi naona waumini wanacheka cheka tu? Yaani unachekesha shetani. Ati yo kama umeona hivyo ni vizuri basi. Bwana asifiwe. Sema kuanzia sasa nitaachana na mchezo na nitaenenda kwa nguvu za Mungu. Biblia inasema si kwa silaha wala si kwa majeshi, bali ni kwa Roho wa Mungu. So we need to be filled by the power of God. Angalia akina Petero. Petero na Yohana wanaenda mahali wanakuta kiwete ndio huyu.
Amekuwa kiwete miaka 40. Wanamwangalia na yeye anawaangalia akitarajia pesa. Wanamwambia hivi, dhahabu na fedha hatuna, lakini tulicho nacho tutakupatia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Biblia inasema vifundo vya miguu vikatiwa nguvu. Ni nguvu za sima? Hapana. Tiwa nguvu. Biblia inasema akainuka, akarukaruka, yaani akawatangulia. Ni maombi yangu watu wa Mungu tujazwe na nguvu za Mungu, tuwe askari ambao hatuwezi kuzuiliwa. Bwana asifiwe. Hatuwezi kuzuiliwa. Wengi wetu tumekuwa limited kwa sababu silaha hatuna. Silaha hatuna. Pili, nguvu hatuna. Kwa maana wengi wetu hatuna time ya kusoma neno la Mungu. Umewahi kuona askari, hata kama askari ni mwembamba, hata kama askari ni mwembamba, yuko na nguvu. Yuko na nini? Yuko na nguvu. Wengi wa waumini hatuna nguvu kwa sababu hatusomi neno la Mungu, hatuishi maisha ya utakatifu, hatukubaliani na yale Mungu amenena kwa neno lake, hatuishi maisha ya kujazwa na Roho Mtakatifu. There is no way utapigana kiroho kama hujajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wangapi mtu amewahi kuambia Yesu aingie ndani ya moyo wake awe Bwana Mwokozi? Wangapi? Mkono chini. Hakuna jinsi ambavyo unaweza kufanyika askari wa kiroho kama hauna Yesu ndani yako. Nani angependa siku ya leo Yesu aingie ndani ya moyo wake? Awe na uhakika. Ngoja niulize. Ngoja tu niulize. Ukisoma Warumi 9, Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini. Unaamini nini? Yesu alikuja akafa, akazaliwa kwanza kama mwanadamu, akaishi maisha bila dhambi, akafa msalabani, akaangikwa, akafa, akazikwa na akafufuka. Akafufuka na ushindi siku ya tatu. Na sasa hiyo kwa mbinguni atakuja kuwahukumu walio hai na waliokufa. Kupitia kwa damu yake Yesu, ukiamini ya kwamba utapata msamaha wa dhambi na uzima wa milele. Biblia inasema unahesabiwa haki. Lakini ukimwambia haingie ndani ya moyo wako, sasa hivyo ndivyo unaokoka. Nani hajawahi kumwambia Yesu aingie ndani ya moyo wake awe Bwana Mwokozi? Na siku ya leo anasema mimi nataka nisajiliwe kwa jeshi la Kristo kupitia kwa Yesu kuingia ndani ya moyo wangu. Nani angependa kumpokea Yesu Kristo? Inua tu mkono wako. Asante. Wale wameinua mkono, simama kwa miguu yako tu, simama tu. Ambao ukumbuki siku umewahi kumwambia Yesu aingie ndani ya moyo wako. Simama tu, this is personal. Okay. Simama tu, wale wameinua mkono. Nitakuombea tu ukiwa hapo. Sikuiti hapa mbele. Haya, asante. Nani hana uhakika wa wokovu wake? Nani hana uhakika? Yesu akaja saa hii, ngoja. Ngoja. Wakati Yesu atakuja, kuna tarumbeta tapigwa hivi. To, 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 to. Kila mtu atasikia. To, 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 to. To, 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 to. Hata kama ulikuwa umekufa fofofo, utafufuka. Lakini wale watakaofufuka kwanza ni wale waliokuwa na Yesu ndani yao. Lakini wale wengine bado watabakia wamekufa fofofo mpaka tutawale na Yesu miaka 1000. Kisha baadaye wewe ambao hukumpokea Yesu Kristo utafufuliwa. Express. There is no judgment. Express. Kwa sababu umeshajihukumu. Ukikataa Yesu umeshajihukumu. Nani anasema mimi sina uhakika ya kwamba hiyo tarumbeta, ama nipige tena uelewe? Nani umeelewa?
Basi kama una uhakika, inua, simama tu juu. Kama una uhakika, so that siku ya leo uweze kuambia Yesu aingie ndani ya moyo wako. Okay. Haya. Nani ana uhakika ya kwamba amempokea Yesu Kristo? Simama tu kwa miguu yako. Okay, asante. Ni hawa wawili. Haya, nataka useme kwa kinywa chako, kwa sababu maandiko yanasema kwa kinywa. Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nifanye mtoto wako. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Sasa wewe ni mtoto wa Mungu, umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Sasa vile umekuja sasa stadium, sasa wewe ni askari. Bwana asifiwe. Si tu appreciate Bwana kwa male kwa askari wamesajiliwa saa hii. Yaani waone wivu wameajiriwa. Sasa majina yenu yako kwa kitabu cha uzima. Na kuanzia sasa uko na haki sasa ya vitu vyote vya Mungu. Lakini sasa wapaswa ukae chini ya mafundisho. Training ya askari wa kiroho ni kupitia kwa mwanadamu ambaye ni kama mimi ama yule pastor wa hapa, anakufundisha neno la Mungu. Na kama watoto waliozaliwa sasa, unapaswa unyweshwe maziwa ambayo ni neno la Mungu. So that is one way of training. The other way of being trained is by the Spirit. Unaposoma Yohana 14 mstari wa 6 16, neno la Mungu linasema ya kwamba Roho hutufundisha. Roho anatufundisha. Yeah. Roho anatufundisha. So Roho wa Mungu anakufundisha. So unaweza fundishwa na mwanadamu ambaye ni mtumishi wa Mungu, ama yule ambaye amekuwa kwa wokovu, ama Roho Mtakatifu. Sasa nataka niseme hivi. Vita vyetu ni vya kiroho. Mwambie mtu vita vyetu ni vya kiroho. Na hakuna, mwambie hakuna jinsi unavyoweza kupiga hivyo vita usipojazwa Roho Mtakatifu. Nani angependa kujazwa Roho Mtakatifu? Hata sitakwambia usimame, ukiwa umeketi. Hivi ndivyo unaweza kujazwa Roho Mtakatifu kwa njia tatu peke yake, na atakupatia nguvu. Unaelewa nguvu?
Amen.
Utakuwa na nguvu. Utakuwa na nguvu za kuomba. Kuna watu akianza kuomba, si amekaa kwa kitanda, Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakuomba. Alafu saa 12 asubuhi, amen. Amesema amen nini sasa? Unaelewa? Shetani ni mbaya, naelewa tuko vitani. Lakini ukijazwa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ndiye Roho wa neema na ndiye Roho wa maombi. Wangapi wanashindwa kuomba hawajakuja? Nani angependa kuwa na nguvu za kuomba? Haya. Roho anakupatia hata vipawa. So nataka niite altar call nyingine. Wale ndugu ketini, asante. Altar call mara mbili. Kuna watu wangependa kujazwa na Roho Mtakatifu hata ukiwa umeketi hapo. Nitaomba ukiwa umeketi hapo, sitaki kuharibia muda. Kisha walio wagonjwa. Nani angependa kujazwa Roho Mtakatifu? Mkono chini. Sitasema nani aliye mgonjwa, tukuambia yale magonjwa ambayo uko kana, alafu yale sitataja utasema. Hii ndio njia ya kujazwa Roho Mtakatifu. Njia ya kwanza ni wakati neno linapofundishwa. Mfano ni wakati Kornelio alipokuwa anasikia neno la Mungu. Biblia inasema Petero alipokuwa anaendelea kufundisha, Roho wa Mungu akaja juu yao na wote wakanena na lugha mpya. Nataka tufanye hivyo dakika tu mbili. Njia ya pili ni wakati ukiomba, na si wakati ukiombea mahitaji. Ni wakati ukiomba maombi, ukimtukuza Bwana, Unamwambia wastahili, hakuna aliye kama wewe, wewe ni Mungu mkuu. Unapoomba hayo maombi, si ya mahitaji ati Baba katika jina la Yesu Kristo naomba unipatie pesa. Hata hiyo si maombi ambayo ni ya kujazwa Roho Mtakatifu, ni vitu zako, unaitisha vitu zako. Lakini ukimwambia wastahili, hakuna aliye kama wewe. Kama vile nilikuwa nasikia kuna sijui nani alikuwa anaabudu, yaani unatengeneza environment ambapo Roho wa Mungu, Mungu anakaa katikati ya sifa za watu wake. So unapomwambia Bwana wastahili, anajidhihirisha katika kustahili. Ukimwambia hakuna aliye kama wewe, ukimwambia wewe ni mponyaji, wewe ni mwenye nguvu, atajidhihirisha hivyo. So njia ya tatu ni kwa kuwekelewa mikono. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So naweza kukosa kuwawekelea mikono, lakini ukiamini. Na udhihirisho ni kwa kunena kwa ndimi. Hata ukiwa umeketi hapo, sitakwambia usimame. Kuna magonjwa kadha ambayo nimesikia nikitajiwa, na kuna mtu ambaye anasikia kitu kinamdunga hapa chini ya mbavu, somewhere hapa hivi. Ni nani? Sitakuita hapa mbele usione. Ni nani? Kuna mtu anasikia anadungwa na kitu upande mmoja. Ni nani? Ehe, ukiwa uponyaji wako. Kuna mwingine upande huu wa moyo ako na upande huu haswa kwa hii titi ndani, lakini kuna maumivu. Ni nani? Pokea uponyaji wako. Na sijui kama ni wewe uko na shida vidole kwa huo mguu wa kushoto, vidole ni kama ni ngazi, ni kwa ngazi. Pokea uponyaji wako. Yaani unaona vibaya watu wa Mungu wanapona jameni. Waona vibaya. Unaweza nishangaza. Unaweza nishangaza. Kuna mwingine na hizo nimezipata tu wakati nimeketi hapa. Mwingine ako na kitu inaitwa allergy. Yaani ni kama ukikula chakula fulani kuna vile mwili wako unatatizika. Ni nani? Unapokea uponyaji. Na kuna wengine hiyo allergy unakuta unafurafura sehemu fulani fulani. Nani? Basi hao wagonjwa mtakuja, wale nimetaja mtakuja tu hapa mbele haraka haraka baada ya kuwa nimeomba kwa ajili. Tutaomba sote. Jesus. Haya. Jesus. Kuna mwingine wanajawa na gasi, ni kama tumbo inajaa na magasi hivi. Pokea uponyaji wako. So we are just confirming. Mwingine hapa chini ya mshipi, si huko chini kabisa. Nasema tu hapa chini ya mshipi. Ni kama unasikia inaitwaje hiyo nini? Hapo anasikia uchungu, pokea uponyaji wako. So mtakuja tu hapa mbele. Tunaomba uponyaji haraka haraka. Kuna mwingine, okay, hiyo nimetaja. Kuna vitu si nyingi sana sasa. Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Wale wagonjwa njoni tu hapa dakika moja. To be just a point of contact. Wale wangependa kujazwa Roho Mtakatifu njooni hapa haraka haraka tu. Haraka haraka. Mwingine hapa anasikia ni kama kuna uchungu unafanya hivi vile tu nimeshika. Harakisha tu, we are not going to waste a lot of time. Only 5 minutes you are going to pray. Thank you Jesus. Hata ajabu masaa yangu hata sijamaliza. Nimekatiza tu. Harakisha, harakisha. Na kupokea kutoka kwa Mungu ni kwa imani. Sehemu moja sasa ni mgongo wote yani ni kama unaenda hivi. Yuko ni wapi? Unaenda hivi vile anafanya hivyo ni kama kuna uchungu. Mwingine unasikia kitu kinadunga kwa mgongo hivi, ti uchungu. Na msiende, tushamaliza. Tushamaliza. Ingieni tu, ingieni tu ndani. Tunamaliza tafadhali. Tunamaliza na viongozi wetu hawajaongea na wako hapa. Kuna kitu kile ambacho tumekuja kufanya kwa ajili ya pasta wetu. Thank you Jesus. Tutakapokuwa tukiimba hii sifa, hata kama uko huko nyuma, hata kama uko huko nyuma, nguvu za Mungu tayari ziko hapa. Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba. Kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Kuna mwingine miguu yake kuna maumivu.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba. Unastahili kupewa sifa wewe ni Mungu Baba. Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Tuinue mikono yetu juu. Nguvu za Mungu ziko hapa. Nataka tunene maneno ya kukubaliana. Yesu ndiye alisema, si mimi. Alisema atatupatia zawadi ya Roho Mtakatifu, si ni kweli? Haya, sema Bwana Yesu, ni wewe ulisema kwa neno lako ya kwamba utatupatia zawadi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, ninakuomba unijaze na Roho Mtakatifu kwa udhihirisho wa kunena kwa ndimi. Bwana Yesu, nibatize kwa Roho Mtakatifu. Asante Yesu kwa kunibatiza na Roho Mtakatifu. Moto wako ukawake ndani yangu, niwe na ujasiri, nikajawe na nguvu za kuomba na kuishi maisha ya ushindi. Asante Yesu kwa kunibatiza. Sasa nataka uinue mikono, tumwambie huyo Roho hakujae, ni Roho Mtakatifu, na usizuilie kuomba kwa ndimi, kwa maana huyo Roho, imagine, sijui kwa nini ung'ang'ane, Roho mwenyewe ndiye anakupatia hizo ndimi. Hata imagine anachunguza maisha yako na anakusaidia kuomba vile ambavyo Mungu anataka. You pray lebo tubibi baboria hehe robo kati ya babola hata watoto ragege na malabozaba na zatalia lokozaba baboza, kufanyiwa vituko usiku kunaondoka mande kashala lebezaba ete tatala la boza baba boza rande kati ya la gosuni na balasiada. Natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji. Mambo yanatendeka, mambo yanatendeka. Rapo reka riala bozaba. Miujiza, pokea vipawa, pokea vipawa, pokea vipawa, pokea vipawa vya Roho Mtakatifu. Funguka macho yako ukaone maajabu yaliyofichika kwa sheria ya Mungu. Kuna mtu masikio yake ya kiroho yatafunguka, atakuwa anaelewa. Oh, rezikanishitalaabozaba. Shida ya afya
In the mighty name of Jesus, we declare new season, new season.
kuanzia sasa, kuanzia sasa nguvu za Mungu zinadhihirika kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, ribakanda ya baboze katayama ramazeketeboza katala. Just pray. Omba kwa jina la Yesu. Yes, yama zakatala babuza. Receive the power of Holy Spirit in the mighty name of Jesus. Yes, ribazaya rababuza katalama rababuze keteke makanda rababuza ramazaya rababeze ketele bababuza rama dekada ya mazakata. Kama unaweza kuongea kwa ndimi, ongea kwa ndimi katika jina la Yesu Kristo. Ongea kwa lugha za mbinguni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Receive it in the mighty name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu, pokea uwezo na nguvu za kuongea.